My family, Swahili story. My name is Kidaha, jina langu ni Kidaha, karibu. Nina familia ndogo. I have a small family. Kuna watu wanne katika familia yangu. There are four people in my family. Mama yangu, my mother, baba yangu, my father, dada yangu, my sister, na mimi and me. Jina la mama yangu ni Anna. My mother's name is Anna. Na yeye ni mwalimu and she is a teacher. Hufanya kazi kwenye shule karibu na nyumbani kwetu. She works at a school near our house. Hufanya kazi kwenye shule karibu na nyumbani kwetu. Jina la baba yangu ni Jimmy. My father's name is Jimmy. Na yeye ni mfanyabiashara. And he is a businessman. Jina la baba yangu ni Jimmy na yeye ni mfanyabiashara. Hupenda biashara yake na mara zote huwa na shughuli. He likes his business and he is always busy. Hupenda biashara yake na mara zote huwa na shughuli. Jina la dada yangu ni Lisa. My sister's name is Lisa. Ana umri wa miaka 10. She is 10 years old. Jina la dada yangu ni Lisa. Ana umri wa miaka 10. Huenda shule. She goes to school. Yuko darasa la tano. Na hupenda kusoma vitabu. Huenda shule. She goes to school. Yuko darasa la tano. She is in the fifth grade and she likes reading books. Na hupenda kusoma vitabu. Naipenda sana familia yangu. I love my family very much. Huwa tunasaidiana. We help each other. Naipenda sana familia yangu. Huwa tunasaidiana. I love my family very much. We help each other. Huwa tunatumia muda mwingi, muda pamoja. We spend time together. Na wakati mwingine huwa tunakwenda katika bustani. Huwa tunakwenda. So it is tunakwenda here, not tunakwenda. You add, or you can say tunaenda. You add E-N-D-A. Tunakwenda or tunaenda. Na wakati mwingine huwa tunaenda katika bustani. We spend time together. Huwa tunatumia muda pamoja and sometimes we go to the park. Na wakati mwingine huwa tunaenda katika bustani. Hadi enda. After that tuna, right? Mimi na dada yangu, my sister and I like to ride bikes. Mimi na dada yangu hupenda kuendesha baiskeli. Mama hufurahia kutembea katika bustani. My mother enjoys walking in the park. Mama hufurahia kutembea katika bustani. My mother enjoys walking in the park. Baada ya bustani, huwa tunaenda kwenye mgahawa.
After the park, we often go to a cafe. Baada ya bustani, huwa tunaenda kwenye mgahawa. After the park, we often go to the cafe or to a cafe. Right? Huwa tunakula barafu malai na kuongea kuhusu wiki yetu. We eat ice cream and talk about our week. Huwa tunakula barafu malai na kuongea kuhusu wiki yetu. Napenda sana hizi nyakati kwa sababu huwa najisikia furaha na familia yangu. I like these moments because I feel happy with my family. Napenda sana hizi nyakati. I like these moments kwa sababu, because, huwa najisikia furaha na familia yangu. I feel happy with my family. Mama yangu hupika vyakula vitamu. My mother cooks delicious foods. Kila jioni huwa tunakula pamoja. Every evening we eat together. Mama yangu hupika vyakula vitamu, delicious food, vyakula vitamu, delicious foods. Kila jioni huwa tunakula pamoja. Every evening we eat together. Wakati mwingine, sometimes, baba yangu husaidia jikoni. My father helps in the kitchen. Wakati mwingine baba husaidia jikoni. Hutengeneza supu na kachumbari. He makes soup and salads. Baada ya chakula cha jioni, after dinner, huwa tunaketi sebuleni na kuangalia televisheni au runinga. After dinner, we sit in the living room and watch TV. Baada ya chakula cha jioni, huwa tunaketi sebuleni na kuangalia televisheni. Huwa tunapenda kuangalia sinema za familia. We like to watch family movies. Huwa tunapenda kuangalia sinema za familia. We like to watch family movies. Mimi na dada yangu hufurahia kuangalia katuni. My sister and I enjoy watching cartoons. Lakini wazazi wangu hupendelea kuangalia sinema. But my parents prefer watching movies. Mimi na dada yangu hufurahia kuangalia katuni, lakini wazazi wangu hupendelea kuangalia sinema. Pia huwa tunasherehekea siku maalum. We also celebrate special day. Siku yangu maalum ni siku ya kuzaliwa. My special day is my birthday. Kwenye siku yangu ya kuzaliwa, on my birthday, familia yangu hunitengenezea keki. My family makes a cake for me. Kwenye siku yangu ya kuzaliwa, on my birthday, familia yangu hunitengenezea keki. My family makes a cake for me. Huwa tunawaalika marafiki zetu na kufanya sherehe nyumbani. We invite our friends and make a party at home. Huwa tunawaalika marafiki zetu na kufanya sherehe nyumbani. We invite our friends and make a party at home. Familia yangu huimba wimbo wa siku ya kuzaliwa na huwa tunakula keki pamoja. My family sings the birthday song and we eat cake together.
Familia yangu huimba wimbo wa siku ya kuzaliwa na huwa tunakula keki pamoja. Ni siku ya furaha kwa kila mmoja. It is a happy day for everyone. Huwa tunasherehekea likizo pia kama vile Krismasi na mwaka mpya. We also celebrate holidays like Christmas and New Year. Huwa tunasherehekea likizo pia kama vile Christmas na mwaka mpya. We also celebrate holidays like Christmas and New Year. Huwa tunaipamba nyumba yetu. We decorate our house. Familia yangu hupenda siku hizi. Au familia yangu hupenda hizi siku. My family loves these days. Babu na bibi ni muhimu sana kwangu. After M, write U. Muhimu. Right? Like this M U. M U. Muhimu. So after M, add U. Babu na bibi ni muhimu sana kwangu. My grandfather and grandma are very important to me. Babu na bibi ni muhimu sana kwangu. Jina la babu yangu ni Alex. My grandfather's name is Alex. Jina la bibi yangu ni Maria. My grandmother's name is Maria. Huishi katika mji mdogo sio mbali kutoka kwetu. They live in a small town not far from us. Huishi katika mji mdogo sio mbali kutoka kwetu. They live in a small town not far from us. Asante kwa kuangalia somo hili. Thanks for watching this lesson. Karibu tena, welcome back or welcome again. Support me by liking this video and don't forget to subscribe to my channel for the next lessons. Part 2 will be out tomorrow. So make sure you subscribe for the next lessons. Siku njema. Good day. We have this PDF books, Swahili to English lessons, daily use phrases, conversation. It has 200 pages. So it's available at $5 US. You can email me or you can WhatsApp me through this number displaying here, right, to get this soft copy. Also, we have this one, Swahili to English short stories. It has Poor Boy Success Story, My Beautiful Wife. It has 100 pages. So these are PDF books. You can get them through email or through WhatsApp. So it's available also at $5 US. You can contact me through my email address here or through WhatsApp number displayed here. Also, we have this one with 1,000 basic phrases for beginners, 100 short questions and answers. So you can also get it at $5 US. Email me or WhatsApp me through this number displaying here. We'll get all of them, right? Asante sana. Mungu awabariki. God bless you. Siku njema. Good day.